Furahi sana unavyonifunga funga, najua kwamba magoli yangu ya mwisho siku nikija nikiyarudisha narudisha siku hii moja.
Na mimi labda nikwambie kitu.
Naam.
Mimi kukufunga ni kawaida yangu. Nadhani wewe mwenyewe unajua. Mimi kwenye masuala ya kukufunga, ah kaka.
Eh. Waswahili wanasemaje? Mfamaji aishi kutapatapa. Heri kutembea kuliko kujongea. Kutambaa nako ni mwendo. Si umenipata vizuri? Sasa mimi ninachokifanya, mimi sitishiki na wewe unavyonifunga funga. Kwa sababu wakati mwingine unanifunga lakini unanifunga kawaida.
Sawa.
Lakini sasa mimi nikija kukufunga, wewe utatoa hadi akiba yako ya ndani.
Siwezi. Na haiji kutokea. Wewe uje unifunge mimi?
Eh.
Ah.
Kwa hiyo unabisha.
Kaka, huwezi kunifunga. Ila mimi lazima niwe nafunga kila siku. Na kuwafunga mimi ni kawaida yangu. Nadhani unajua.
Au sio?
Eh.
Sasa labda nikwambie tu kitu ambacho wewe unafeli sehemu moja tu. Unajiamini mpaka unapitiliza. Na mchezaji yoyote wa mpira akijiamini sana kupitiliza, matokeo yake yanakuja kuwa mabaya. Tunayaona kwenye mchezo, mchezo wa Simba na Yanga, tunayaona kwenye nani mambo ya Liverpool huko na Manchester, tunaona. We see.
Okay, ukitaka twende huko mimi nadhani hapa tutafukuzwa sasa.
Naam.
Twende kwenye point.
Point ni kwamba mimi kwa jinsi unavyonifunga hivi nataka turudie. Turudie timu. Yaani turudie mechi.
Turudie mchezo.
Turudie mchezo.
Game.
Turudie mechi.
Wewe si unataka game kaka? Si unataka mchezo? Fresh. Fresh.
Mzee. Mzee. Hayo matusi. Mimi sijataka game, mimi sijaomba game hapa.
Sasa kumbe umekuja kufuata nini?
Sasa game unajua maana yake, maana game? Maana game unajua maana yake? Mimi mwanaume mwenzangu nije nikuombe game, nikuombe mchezo. Baba.
Si mchezo wa karata ndugu yangu.
We baba we. We mwanaume mwenzangu unaniombaje mchezo? He Mungu we. We baba we. Ah. Dunia simama ni ehe, kwamba mke wangu mimi nikimwambia apinduki.
Sawa.
Yaani nikimwambia mke wangu abe mwezio tumeomba karata na bwana wanaotufunga.
Mimi kama mimi nimetoka kimya kimya, nimeenda kuomba mechi na wale ili tukomeshane.
Wewe unaona kabisa hela hatuna hapa. Eh? Wewe michezo hela unaipenda sana.
Unajua wewe mama Kajogoo, kuna kitu kimoja ambacho kuna uelewi. Sisi maisha yetu yanaenda kwa ajili ya karata. Juzi tumeshinda pale, tumewafunga wale wakina nani, wakina mama Swaumu wale na ndugu yake yule mama Sofi, tumewafunga, tumechukua 30,000 yetu tumeweka gambani, tumekula vizuri sana. Aya, acha huyo. Yule mama la yule akitoa kipya hivyo hivyo. Aya, acha yule mama Latifa hivyo hivyo.
Sijakataa, lakini hao uone wanavyotufunga. Si unaona wanavyotufunga kila siku wanakula hela zetu, kila siku wanakula hela zetu. Wewe leo umetoka hapa, usiyefikiria yani Mungu unanichosha, unanichosha, unapenda michezo ya hela.
Na mimi napenda michezo ya hela kwa sababu mimi sikubali kushindwa, kwa sababu wale wanakuja na dawa. Haiwezekani. Mmoja kama juzi nimemwangalia.
Jamani. Sasa kama wanakuja na dawa na wewe ukatafute dawa.
Mimi sijui mganga, mimi simjui. Mimi mganga nikipata mganga mzuri mimi na maana sasa naanza kucheza kamari kubwa kubwa hizi za 30,000 30,000 40,000 naacha. Wake Mungu nakwambia. Kwa sababu haiwezekani, leo inaniumaje? Leo inaponiuma.
Hizi ndogo ndogo tu tunafungwa. Hizi 5,000 sijui 10,000 tunafungwa. Haya hizo 30 inakuwaje? Au una hela mwenzangu?
Mimi sina hela.
Hela unatoa wapi?
Hapo mke wangu natakiwa tupunguza jazba. Mke wangu punguza jazba.
Labda hela utafute wewe, sio hizi za kwetu ndani.
Wewe una vikoba? Tunachukua hela vikoba.
Vikoba ndio tulete kwenye kamari. Wewe una akili kweli? Una akili?
Unajua Makajogoe ni mbishi.
Sio mbishi, aliyokutuma uende ukaombe mechi kule kwa wale mabwana nani? Kila siku tunafungwa sisi hapa. Nani kakwambia uende ukaombe mechi? Alafu umeondoka hata bila kuniambia mimi mke wako.
Basi nisamee mimi. Mimi nimekosea, nisamee mimi mke wangu.
Sawa, lakini ndio hivyo wale mabwana hapa karata hatuchezi nao. Hatuchezi nao karata. Kila siku tunafungwa hapa, utacheze karata vipi?
Kwa hiyo nipeleke taarifa kwamba mechi hatuwezi kucheza mimi na wale.
Nenda kavunje hiyo mechi. Hapa karata haichezwi. Hela hakuna ya kuwapa. Najua tu tutafungwa. Kila siku tunafungwa, kila siku mume wangu.
Sawa. Tupinge. Mimi sasa mimi nimekubaliana na mimi nimekubali. Mimi si ndo mjinga kubali aishe, digala digalauka, igende ibwele, acholile kachola, safi baridi haina shida. Mimi nimekubali. Mimi nimekubali nitatoa hela yangu ile kwa nani pale? Kwa nani yule bwana nani yule Shabani Majola, mimi sina mdai hela yangu yule ya masuala umeme yule fundi umeme yule bwana.
Kwa nani?
Kwa mimi naenda kuchukua hela yangu.
Mume wangu wewe ni mbishi jamani. Yaani mama wangu ni mbishi, uelewi, usikii. Yaani sijui ni mwanaume wa aina gani. Yaani najuta hata kuwa na wewe kwa kweli. Kwa hiyo hela katoe uende ukapeleke kwenye kamari ziliwe, si ndio?
Sasa wewe una hakika gani kama tunaliwa au ndio unanifungisha?
Tunaliwa wale mabwana, si unaona wanavyotula kila siku na mke wake, au uone tunavyoliwa hapa kila siku?
Basi
Tulishawahi kuwafunga wale? Tulishawahi kuwafunga? Naongea na wewe.
hatujawahi.
Sasa kilichokutolesha miguu yako hapa kwenda kuongea na watu kuwaleta hapa tucheze nao. Mimi wale sichezi nao, hela yangu hapa haitoki, wala hiyo hela unaodai ya mafundi hakuna kwenda kupeleka kwenye kamari. Hivi wewe mume wangu una akili kweli?
Umo. Ninazo timamu.
Una akili wewe? Sasa unasema huwezi kufanya kazi ngumu afu ni mwanaume unataka kazi rahisi kivipi?
Asilimia. Si ndo kama hizo kamari?
Sasa ndio una tunaliwa mume wangu, mwanaume kazi ngumu. Yaani sifa ya mwanaume afanye kazi ngumu, anyanyue matofali, sijui ajenge, sijui akaezeke, sijui vitu gani. Yaani hiyo ndio sifa ya mwanaume, ndio anakamilika kuitwa mwanaume. Sasa wewe unataka eti ucheze kamari, sijui ufanye nini?
Kwa hiyo wanaofanya kazi maofisini wanawake.
Tu wamesoma wale, wewe umesoma? Umesoma? Wale wenzako wamesoma, wewe?
Sasa ungesema wanaofanya kazi laini wamesoma, wanaofanya kazi ngumu wana hawajasoma. Hapo ndo nitakuelewa. Lakini sasa hapo hapo kwenye kamari mimi nina akili timamu. Kamari, karata kama karata ni kama saikolojia. Umenipata? Hebu tafuta kisu kiko wapi hapa? Tafuta kisu kiko wapi? Ndio utajua kabisa mimi nina akili.
Alafu wewe usinifanishe akili zangu na za kwako wewe. Usifananishe akili zangu na kwako. Yaani nimeshakutoa akili kabisa, yani huna akili hata moja mume wangu. Yaani nimeshakuchoka kwanza.
Hivi mume wangu, haya maisha mpaka lini? Eh? Hela hadi ya kula yote tunaekeza kwenye karata. Hivi unafikiria siku tukija kuliwa itakuwaje? Maana sielewi.
Mke wangu, hebu kuwa na imani basi. Unajua mchezo ni imani. Ushanielewa? Mchezo ni imani. Kuwa na imani. Wale jamaa ni vibonde wetu. Unafahamu kila siku lazima tuwafunge. Haya, imani hiyo imeenda wapi mke wangu?
Usitegemee kwamba kila siku sisi tutakula. Ipo siku tutakuja kuliwa sisi. Wewe unafikiria tutakuwaje? Kwa hiyo tutakosa kula kwa sababu ya karata.
Mimi nikuthibitishie. Nikutoe wasiwasi mke wangu.
Lazima tutawafunga. Lazima utakula. Wasiwasi yako usinikula mke wangu. Utakula. Sawa?
Haya.
Utakula mama.
Mimi nakusikiliza wewe.
Nisikilize mimi, niamini, sawa? Utakula kibonge wangu.
Haya baba.
Haya mama, sawa?
Poa. Kazi njema.
Haya mama, sawa.
Na siku tukija kuliwa sio itakuwaje? Kwanza nini ndo hatuli? Yanaendekeza mchezo karata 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 kila siku karata. Tutakuja kuliwa siku moja hapa humu ndani siku kama kutakalika.
Mwenyewe nakaa hapa nawaza, nikaona lazima tuwafunge.
Ndio mnajidanganyaga hivyo hivyo.
Mmezidi. Si mnatufunga sana, kwa hiyo sasa hivi tumekuja na mbinu mpya Naima.
Yaani nyinyi mlipolala sisi ndo tulipoamkia. Hiyo mbinu mnaokuja nayo sisi tushaigundua kitambo, na angalieni kitu kitakachokuja.
Nakwambia. Sawa,
Yaani lazima.
unaambiwa hivi anayeongea sana sio mtendaji. Kwa hiyo tusiongee sana, tufanye vitendo.
Vitendo.
Nakwambia hivi, mbinu tuliopanga na mume wangu safari hii tunawanyosha.
Ah? Kabisa 100 kwa 100.
Mimi nakwambia.
Yaani mimi sitaki kukupa siri ambayo tulioipanga. Najua nikikupa wewe utakuja kubadilisha mambo. Ila tutakachowafanyia safari hii tunahakikisha mifuko yote yenu yote nyeupe.
Hivi mnatuona si wajinga, mnavokula mnatuona si wajinga.
Sisi ndo mabingwa wenu.
Tuna mbinu tumepanga. Yaani safari hii nyie tunataka tuwanyooshe, hamtaamini.
Sasa nyinyi kila mbinu mnaopanga sisi tunapanga. Alafu mnachemka sasa kwanza mnakoseaga wapi?
Yaani Naima nakwambia safari hii, Naima safari hii mikono juu mtanyoosha. Nakwambia haki ya Mungu nakwambia.
Jidanganye. Jidanganye, usiape. Tena usiape kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wako. Na kwa nini uape? Yaani mimi nakuhakikishia kama ni kombe tunalibeba sisi.
Naima, kitu ambacho ukijui, ni mawazo yako kufikiria kwamba yani lazima tuwafunge. Na mimi nimekwambia tuna mbinu mpya tumepanga.
Na
Yaani hapo ndo tunapobishana mimi na wewe.
atubishane. Ila mimi ninachokwambia kwamba lazima tufunge kwa sababu kila mara ushindi wetu. Kila mara ushindi wetu. Kwa mimi naliona yani kabisa nyinyi watoto wadogo tu kwetu.
Sasa kwa taarifa yako, kama ulikuwa unatuchukulia sisi ni vibonde, futa hiyo kauli. Sasa hivi sisi tuko, yani hiyo mbinu tuliopanga lazima tuwanyooshe nyie. Lazima.
Tupinge.
Yani lazima Naima.
Tupinge.
Hii hapa.
Begani begani maana kila kitu pesa.
Mbona mume wako mnapenda hela hivyo bwana? Nyie watu gani kama Wachaga haya?
Jamani.
Nimekata.
5,000 5,000 hiyo.
Sawa, hata 10 mimi naweka.
Ukishindwa unaangusha shilingi 5,000 chini.
Shida sio hela. Shida kwamba
Acha ile ya gemu hii tulopinga tu.
sawa, mimi nakubali kwa sababu najiamini na mbinu tuliopanga mimi na mume wangu, yani mkichomoka nyewe wachawi.
Hivyo hivyo.
Nakwambia mkichomoka safari hii nyewe wanga.
Unajidanganya.
Haya sawa. Mimi naenda zangu.
Unajidanganya shoga yangu. Mapema hiyo.
Sawa. Sawa. Mi yangu macho.
Aro! Yako ya macho mama.
Mi yangu macho.
Haki ya Mungu.
Siku hiyo ya siku ndo nataka tuone nani bingwa, yani tuonyeshane ile siku. Hii tutaongea tutatambiana, lakini mwisho wa siku mkekanya.
Tupo.
Tunamaliza.
Amesongei sana sasa hivi. Ni vitendo.
Niambie mzee mkubwa.
Ah, fresh kama kawa mangu.
Fresh, mambo mengine yanaendaje?
Ah, kama kawaida tu mangu.
Biashara.
Vile vile tu napambana.
Naona sasa hivi umekaza mzee.
Kwa nini?
Umekaza sana, sio kama mwanzo.
Ah, hamna bwana. Ah, kawaida tu.
Safi. Kwa hiyo biashara sasa hivi unafanya Kariakoo au?
Kali yako mna ndo nipo kweli.
Na vipi sasa wateja? Wateja wanapatikanika?
Teja wapo tu ndio hivyo, kwa siku moja moja tu kuokota kota sio mbaya.
Au vipi? Imradi siku inaisha.
Eh.
Imradi shemeji anakula au vipi?
Ah, ndio hivyo hivyo.
Safi. Inatakiwa tupambane. Unajua siku zote vijana inatakiwa tupambane.
Kweli kabisa.
Ukilegea legea wataanza kuita oh sijui namna gani vipi na kwa ipendeze au vipi?
Eh? Ah, kweli kabisa.
Tukaze vijana.
Kweli mwanangu.
Sawa. Mimi naamini kwamba mtu ukiwa na nia utafanikiwa.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Si ndio?
Vipi nyumbani? Shemeji jambo?
Shemeji yako mzima wa afya kabisa.
Sijamuona siku nyingi yani.
Yupo fresh kabisa.
Yuko poa lakini? Da, kienda bwana mpe hai bwana. Mbe namsalimia sana.
Siwaze mzee.
Poa poa.
Haya kaka.
Poa poa, baadaye.
Haina shida bro.
Mchezo mavi eh?
Kitu hicho.
Mbona cheka cheka bro vipi?
Ah, kucheka muhimu. Sasa sicheke kwa nini? Wakati ninakongosha.
Tata zetu hizo.
Sawa, za kwenu au vipi?
Cheka vizuri. Sema lingine. Cheza mke wangu.
Cheza.
Cheza cheza. Cheza mama usiogope. Mama usiogope, cheza mama usiogope.
Sasa acha.
Cheka taratibu basi. Shemeji.
Oya, babu.
Kitu na boksi.
Ndoa nyingine hiyo mwanangu.
Msinyong'onyee.
Mbona kama wanatufanyia makusudi?
Huu mchezo hauhitaji hasira.
Sasa kwani vibona nani zote mnazo nyie madume sijui.
Nini sasa?
Tuendelee na mchezo.
Huu mchezo.
Yaani hapa ni mwendo wa kuoaoa tu.
Mke wangu cheza cheza, haina shida, cheza.
Cheza, tupe karata hiyo.
Sio cheza tu haina shida, si unaona tunaolewa kila muda.
Hivi nyinyi hamfundishanagi mchezo eh? Wewe bwana.
Na.
Mnafundishana michezo.
Ndio kama hivi tunafundishana na mke wangu jamani.
Ushacheza mama?
Tayari.
Eh?
Naangusha karata hiyo.
Tayari eh? Tayari eh?
Hivyo hivyo.
Vipi bwana mkubwa, mbona unaniangalia?
Haina shida.
Mbona chungulia karata zangu vipi?
Ndio nasemaje, haina shida.
Eh?
Maji yamefika shingoni.
Kiongo.
Kitu.
Mbona kama tufanya makusudi?
Makusudi ya nini?
Tena nyie mnajipangia. Nyie
Karata simechanga wenyewe, tunapangaje? Karata simechanga nyinyi wenyewe.
sio vizuri bwana.
Hata kama tumechanga.
Karata mmechanga nyinyi wenyewe. Sisi tumejileta nyinyi.
Nyie kwa nini mna madume yote? Mume wako ana madume yote jamani, kila saa ndoa.
Jamani. Muulize mume wako aliochanga, muulize mume wako aliochanga.
Sikia Makajogo, wape 5,000 yao.
Sikiliza. Sikiliza.
Wape 5,000 yao, wape.
Mchezo mbinu, akili.
Haina shida.
Sasa 5,000 kwani tumemaliza.
Toeni hela hiyo bwana.
Nishawaoa.
Hata tukimaliza.
Nyie nishawaoa.
Sawa, haina shida.
Eh.
Ah, mtoe wewe.
Angusha 5,000 hiyo.
Mimi naona mnakuwa wabishi wabishi tu.
Mume wangu tunaliwa.
Bwana.
Hawa wanatuzidi ujanja hawa.
Nipe 5,000.
Sikia, shilingi 5,000 hatuna, tuchezeni mchezo mwingine.
Ah, mimi hapana.
Yes.
Ah, 5,000 ni hela jioni.
Ndio sheria, ndio sheria.
Ngoja kwanza.
Bwana.
Nyie hamna mpango mzuri, mnataka
Tuchezeni mchezo mwingine, shilingi 5,000 hatuna.
Ya.
Shilingi 5,000 sisi hatuna.
tusile sisi? Mnatakaje?
Subiri, chenchi hatuna hii.
Ah, 5,000 hela jioni.
Tuchezeni mchezo mwingine.
Ngoja kwanza.
Kwa hiyo mnataka tusile leo.
Subiri. Sheria ipoje?
Hata hizi sheria tumetunga sisi wenyewe.
Basi ndio ishaisha. Au unasemaje mke wangu?
Hivyo hivyo.
Tunaombeni chanchi yetu, msituambie kwamba imeshaisha bwana.
Ah, tupe turudishieni bwana. Turudishieni 5,000.
Tuchezeni mchezo mwingine.
Turudisheni chanchi yetu.
Shemeji, tuheshimiane bwana.
Tucheze mchezo mwingine.
Mkitula sisi 10,000 yote ya kwenu.
Mkangu tucheze.
Yes.
Tukicheza mchezo mwingine tukiwala sisi hela yote ya kwetu.
Yeah. Hayo ndo makubaliano sasa.
Haina shida.
Hayo ndo makubaliano.
Hamna neno.
To.
Mnachangisha au unachangisha?
Acha tuchange sisi vile vile tu vile vile.
Changa, changa.
Mtaolewa tena. Changa.
Hatuliwi bwana.
Haya, karata hizi hapo zote changa.
Lete. Hivi vitu vidogo.
Ila muache kulalamika sasa.
Nasemaje?
Msilalamike, kuchanga mnachanga wenyewe alafu mnaanza sawa.
Nasemaje? Hili game letu. Hao mke wangu wameisha hawa.
Mchezo hautaji hasira bwana.
Sasa tunatumiaje hasira kwenye hili game?
Ndio nashangaa.
Nyi watoto wa chumba kabisa. Hapa sasa mimi nataka ni wangu. Kama bwana.
Haya, hiyo hela matumizi.
Wewe bwana usikiliza bwana mke wangu bwana. Unajua kuna vitu vingine wewe mpaka nimetoka ndani mimi nimekuonyesha kwamba suruali yangu pale iko tupu pale. Kuna vitu vingine mke wangu unatakiwa uvione, angalia kwa macho, sio mpaka uambiwe.
Kwa hiyo hela za kuchezea kamari ipo.
Eh.
Ila mimi hela yangu ya matumizi ndo hamna, si ndio?
Sasa mbona kama hapo kisu kimegonga kwenye mfupa?
Sio kisu kimegonga kwenye mfupa, hela za kamari si unazo? Hela ya kula humu ndani ndo hamna, si ndio?
Makajogo. Mama Kajogo, mimi ubishani na ukorofi mimi sipendi.
Ndio mimi.
Mimi kupigana na mwanamke siwezi, mimi mwenzio mama Kajogo kupigana na mwanamke siwezi kabisa.
Yaani mimi ugomvi wangu mimi na wewe ni hela ya kula tu.
Sisi naenda hapo, tunaenda hapo jamani, naenda kukuletea hapo. Sinaenda hapo kwa kina nani hapo?
Haya. Sawa. Na hiyo hela kwa mafundi hiyo.
Ule bwana maneno mengi. Ule fundi. Nimempigia simu kaniambia onana na Mamuina, naenda kwa Mamuina pale ananiambia msubiri mwenyewe. Kwa hiyo nimepigwa sound tu hapo. Kwa cha msingi mke wangu subra.
Sio subra. Wewe nishakuona mume wangu sio mkweli.
Yaani una mambo ya kupindisha pindisha, yani sio mkweli kabisa hapo, pengine sengine hela unayo hapo, lakini kunipa mimi hela ya kula ndio hutaki.
Jamani. Jamani, hela sina jamani, angalia. Sina mifuko hii.
Ah, sasa mimi leo nakula nini? Nakula nini mimi hapa leo?
Sasa unapojiangalia wewe, mimi mbona sijiangalii? Mbona mimi sijiulize mimi nakula nini?
Mimi najua mguu wa kutoka mtume kwa uombea wenyewe anasema huko unakwenda mimi najua. Mimi hapa ndo nimekaa hapa sina mtu wa kunipa hata shilingi 100 wala nini wala nini. Wewe huko ukienda labda utapata hata kitu cha kula kidogo angalau. Umeenda kwa rafiki yako huyu umekula. Mimi hapa nyumbani.
Kwa hiyo umeshanifanya mimi mtu wa ubuge ubuge, si ndio hivyo? Kwamba chochote ninachokuta barabarani nitakula, mke wangu simkumbuke.
Sijamaanisha hivyo, nasema mguu wa kutoka umeombewa na mtume. Huko unakoenda utakuta hata kwa rafiki ukala kidogo.
Na mimi ninapoenda najua kwamba nyumbani nimemwacha mtu, sijaacha jiwe. Lazima ila nitakopata lazima nirudi huku nikuletee mke wangu tupike tule.
Wewe mume wangu mimi sina kujua bwana. Mimi nakujua kabisa. Yaani hapo unawaza kamari kamari, yani akili zako zimekaa kikamari kamari kabisa ninapokuona hapa. Mimi utanikumbuka saa ngapi huko nyumbani? Mimi nataka hela ya kula bwana.
Sasa tufanye hivi. Kama vipi tutoke mimi na wewe mpaka pale kwa mdeni wetu. Mimi nikuache pale. Tutoke kwa sababu hapa ukijaribu kukuweka sawa mke wangu uelewe nini ninachokifanya, nini ninachomaanisha, unielewi mke wangu. Haya, twende.
Sasa mimi ndo nimdai au wewe ndo unamdai?
Ndio nikuulize wewe sasa, nakupeleka pale, wewe ndio unamdai wewe au mimi?
Sasa unaniuliza mimi ndo niloenda kumkopesha sijui hiyo hela au kufanya hiyo kazi.
Sasa wewe sikiliza, wewe basi wewe njika maji ya moto. Mimi naenda kuchukua taira.
Taira ndo nini sasa?
Ah, mke wangu. Taira wewe huyajui? Mataira ya makuku ya broiler haya, ya kizungu haya. Yale majinga majinga yale ndio tunaita mataira. Umenielewa mke wangu?
Nimekuelewa. Kwa hiyo una uhakika utamleta huo taira lenyewe?
Mimi nalileta 100%.
Kwa hiyo nibandike maji.
We bandika maji, chukua mafuta, kaa nayo specially.
Una uhakika?
Uhakika nao leo nimeamua leo tule taira.
Basi ndio usichelewe tena, mimi hapa nje inaniuma hatari mwanangu. Hapa na sasa hivi ninapokuambia naenda kubandika maji.
Bandika, bandika injika. Hivi kubandika na kuinjika ni yale yale.
Kitu kimoja.
Mbona umebandika angalia?
Sasa
Unaweza kubandika kope.
bandika.
Bandika maji bwana.
Basi sawa, ngoja nifanye hivyo. Basi usichelewe.
Hai. Mimi sichelewi bwana.
Haya.
Shaniambia sichelewi, leo sichelewi leo.
Sawa.
Hai.
Mama Kijogoo,
Nikusikilize.
nashukuru kwa kunisikiliza. Pia nishukuru pia kwa kufika hapa, kwa sababu naamini kwamba umekubaliana na wito wangu. Nitakachokizungumza ndicho kile ambacho kinatoka ndani ya moyo wangu, na nitakachokizungumza si kigeni katika masikio yako. Kikubwa tu naomba ufahamu na utambue, licha ya kuwa mke wa mtu, yale mazoea ya kucheza kadi pale,
Unamaanisha nini? Unacheza karata pale?
yes, ule mtindo wa kuoana, naweza nikasema hivyo,
Si vile unavyonioaga kwenye karata pale?
hauko mbali na hisia zangu kabisa. Namaanisha nahitaji uwe mtu wangu.
Shemeji, unajua kabisa jinsi tunavyoheshimiana familia zetu, sio wewe, sio mimi na mke wako. Leo tunakuja kuwa wapenzi mimi na wewe. Unadhani mke wako akijua itakuwaje? Au mume wangu mimi akijua itakuwaje?
Hilo nimeliangalia sana kwa upande wa pili, lakini sijajali wala sijalifikiria sana. Nilichofikiria sana ni mimi tu nakupenda, ni mimi tu vile moyo wangu unavyoniambia kwamba nikwambie nakupenda na nakupenda kweli, sio masiala. Labda nikwambie kitu pengine ulikuwa hujui. Nipo tayari kufanya kitu chochote ambacho kitatokea, imradi tu uweze kuzipokea hisia zangu. Tafadhali, tena na tena. Wewe ni mwanamke ambaye umeushika sana moyo wangu kwa kipindi kidogo sana.
Yaani John, sijui nikwambie nini shemeji yangu. Kwa sababu yani kinachonisababisha mimi Yaani hata sielewi. Wewe ni shemeji yangu. Alafu pili nyie ni familia, yani family friend namaanisha. Urafiki wenu na mume wangu ni mkubwa sana. Urafiki wa mimi na mke wako yani ndio usiseme. Alafu tunaheshimiana sana na mke wako. Leo aje asikie kwamba mimi na wewe tuna mahusiano. Hivi mimi sura yangu nitaiweka wapi shemeji? Au mume wangu aje agundue hivi mimi nitakuwa mgeni wa nani? Naogopa kupanga.
Labda nikwambie kitu. Cha kuamua tu ni wewe kunikubalia. Alafu hayo mambo mengine ni kujilinda, na sidhani kama endapo utanikubalia kuna mtu atatoka hapa ataenda kumwambia mkeo, au kuna mtu atatoka hapa ataenda kumwambia mke wangu, au mtu ataenda kumwambia mmeo. Sidhani. Sifikiri kitu kama hicho. Nategemea itakuwa siri. Nategemea hii tutaimaliza hapa hapa. Tafadhali. Niambie mama mtu.
Poa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Naona muda mrefu sana umepita hatujaonana mimi na wewe.
Kweli nyumbani kule na bano bano, sinajua tena na yule jamaa nakuwa nashindwa kutoka.
Kwa sasa hivi nataka kuniambia unabanwa sana kuliko hata mara ya kwanza.
Sijamaanisha hivyo. Ila tunajua kutoka ni time. Yaani lazima timing ndio utoke, bila hivyo utakamatwa mpenzi wangu.
Ni kweli unachoongea, lakini kubwa ambalo nataka nikwambie nimekumisi. Na nimekumisi zaidi zaidi zaidi.
Ndio.
Amini ninachokwambia.
Yaani mimi si ndo kabisa, yaani mimi ndo nimekumisi mpaka sielewi. Yaani unajua sielewi.
Ngoja nitafuta sasa.
Si ndio hivyo, nikipanga jinsi ya kuja kwako ndio hivyo unakuta jamaa yupo, nikisema hivi yaani da.
Alafu mbona hivi jamani? Eti mke.
Nini?
Mbona hivi? Naona makeup sijui imezidi hapo.
Itakuwa si haraka haraka za kuonana na wewe.
Kweli. Lakini uko vizuri.
Niko vizuri.
Natumaini hata leo pia unaweza ukanifurahisha.
Mimi mwenyewe nilivyokumisi John. Yaani siwezi kulala bila hicho kitu aisee.
Una uhakika? Una uhakika?
Ndiyo, alafu kikubwa unajua ninavyokupenda. Nakupenda sana. Yaani hata si
Unanipenda zaidi ya unavyompenda mmeo au?
nahisi hivyo, yaani nakupenda zaidi ya maana unajua tena.
Mimi nikwambie kitu labda. Mimi nakupenda sana, hata hivyo nahisi kama nilikosea kumpenda yule mwanamke.
We.
Really. Light kama ningekuwa nimekuwahi mapema, ungekuwa mke wangu sasa hivi.
Kweli?
Yeah.
Basi nashukuru John. Kumbe unanipenda kiasi hicho mume wangu.
Nakupenda sana. Nakupenda sana.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Sawa, tuanze.
Twende.
Geuka.
Bwana Saidi Liambange.
Niambie mambo yatakani.
Wewe makaka.
Mimi namshukuru Mungu bwana, Mungu mkubwa.
Kweli kabisa. Mungu mkubwa kwetu sote kabisa. Nipange.
Ni mbaya ila ni nzuri kwa upande fulani. Wacha niende kwenye pointi ya msingi. Bro, kiukweli mimi inaniuma sana. Inaniuma kivipi? Nimepita pita huko mtaani. Nimekutana na mke wako bwana akiwa na bwana John. Huyu John ndugu yako wewe, rafiki yako wewe.
Ndio. Ndio.
Kiukweli mimi nafsi imeniuma.
Subiri kwanza. Nimekutana na mke wangu akiwa na Bwana John. Wanafanya nini?
Bwana, katika ule uchochoro wa mama fulani kule, wa mama nani yule, mama Juma pale. John alikuwa analazimisha penzi hadharani peupe. Na mke alilizia kabisa. Ndugu yangu,
Una uhakika unachokiongea?
nimeona kwa macho yangu haya
Mawili.
sio ninachokwambia hapa, labda kuna mtu kanihadisia. Ningekuwa nimehadisiwa sawa, na ningesema kwamba labda ni na mimi nivunge vunge tu kiaina.
Ila lakini mimi nimeliona, nimelishuhudia kiukweli limeniuma.
Mimi nimekuelewa sana. Kikubwa tu Mungu akubariki, kwa sababu ni watu wachache sana ambao wanaliona tukio wanamfikishia muhusika au mlengwa.
Ndio.
Ni wachache sana. Na ni wachache sana ambao wanachukua maneno ya kweli wakayafanya ni ya uongo, na ni wachache sana wakachukua maneno ya uongo wakayafanya ni ya kweli.
Wakafanya ya kweli. Da, kiukweli bro, mimi noma sana.
Naam. Nashukuru. Bwana Mungu akubariki.
Nadhani ila unajua kwanza kuna kitu kimoja kama ni ushauri.
Mimi naam.
Usichukue maamuzi kwa kukurupuka. Tumia akili.
Mimi nimekuelewa na maamuzi nitakayoyafanya wanadamu wote watafurahia.
Basi kaka, mimi nashukuru kwa hilo.
Hakuna mtu mrefu vipi?
Ulikuwa unaelekea huku au unaelekea hivi?
Mimi nilikuwa naenda hivi. Odi yenyewe. Kamba inaweza kukunyonga. Yenyewe.
Karibu.
Asante sana.
Ni shemeji.
Naam, shemeji. Kwema?
Karibu, kwema za kwako?
Ah, salama Tanzania.
Safi za nyumbani.
Nyumbani kwema, lakini sio kwema sana shemeji.
Vipi tena?
Ah, shemeji, mimi nina matatizo. Matatizo nilokuwa nayo yanahusiana na familia. Lakini familia yangu chokochoko ni mumeo. Yaani mumeo ana chokochoko kubwa.
Mume wangu mimi.
Naam. Shemeji, hakuna kitu kibaya kama kinachouma kama mke. Yaani mke kinauma. Yaani mke wangu mimi atoke na mtu wa karibu, tena rafiki yangu, kisa karata. Shemeji, inaniuma.
Yaani unamaanisha nini? Sijakuelewa hapo.
Mke wangu anachepuka. Kuchepuka kwa mke wangu chanzo ni mumeo. Na mke wangu huyo huyo ndo anatoka kiunyumba na mumeo.
Nini?
Mke wangu anatoka kiunyumba na mumeo, shemeji.
Anatoka na mume wangu mimi.
Naam.
Una uhakika shemeji?
Shemeji, maneno ya kuambiwa changanya na lako. Mimi sijaona ila nimeambiwa. Na alioniambia ni Mbea Concord. Yaani akikwambia neno huyo, mimi namwamini. Namwamini 100%. Mimi baada ya kupewa zile taarifa shemeji, niliumia. Moyo, bandama vyote vikakusanyika sehemu moja, basi moyo ukaenda mbio, kana kula tambi. Sasa ubaya mimi jungu la maharage, sikai na uchafu. Kaa bahari vile, bahari haikai na maiti.
Maana friji yako haigandishi.
Friji bovu. Yaani friji langu sasa na dada yangu mmoja anaitwa Mama Daudi, friji yake liko hivyo hivyo, haligandishi. Ukiweka maji unakuta vile vile, tena inabadilika hadi rangi. Sasa ndio mimi. Nilichokifanya nikasema hapana, ili neno siwezi kukaa nalo, siwezi kukaa na dukuduku, mguu mosi mguu pili mpaka hapa. Habari ndio hiyo. Ongea na mumeo na mimi nitaongea na mke wangu. Hizi habari hizi ndio za mambo ya karata karata, kumbe na najua mengine.
Yaani kwanza yaani haina shida shemeji.
Hayo.
Nitafikisha huo ujumbe.
Ufikishe. Naomba chonde chonde, zisirike ngumi, msipigane.
Sawa shemeji.
Nilikuwepo shemeji.
Nashukuru.
Ah, haina taabu.
Haya, karibu.
Ah, asante shemeji.
Haya.
Ah.
Nimekuja shoga yangu. Mwanzo nina majanga.
Maji ngapi tena shoga yangu?
Nina matatizo.
Yamekukuta yapi?
Tulikuwa tunacheza karata. Tuna mchezo huu wa kucheza karata. Kula ni kula yani. Anayeshindwa anaweka hela.
Wacha.
Tunakula. Kweli siku tunafunga sisi, mimi na mume wangu.
Funga tunachukua hela yao tunafanya matumizi yetu. Lakini masuala ya mchezo wa karata yamezua balaa. Ile nakula na kuoa na kuoa na kuoa na kuoa, nipe mavi, nipe kopa, nipe shpaza, nipe ni.
Wala mkaoana.
Mwisho wa siku kuoa na mimi. Heri ingekuwa mimi ningesingeleta mashtaka kwako shoga yangu. Mume wangu na mke wa nani? Wa Kijogoo.
Kijogoo huyu huyu.
Kijogoo huu unayemjua wewe, mke wake ndo anaishi na mume wangu sasa hivi. Sijui umeelewa hicho kipande.
Nimekuelewa shoga. Nimekuelewa.
Sasa basi nimekaa nimefikiria. Nachunguza kila ninavyomfuatilia naona ni kweli. Lakini mpaka sasa hivi huwezi ukaamini, sielewi hata nafanyaje.
Sasa shoga yangu, wewe na wewe ulikopo wapi mpaka watu wanafikia huko?
Wewe unafikiri nitafanya nini sasa? Mpaka wamefikia huko mimi na wewe hatuelewi. Lakini chanzo karata ile kuoa na mke wangu nimekuoa. Sijui nimefanya nimeweka darasa nimefanya. Mwisho wa siku mama wanafanya kweli kumbe.
Kumbe mkaoana kweli?
Mimi tena kwa si mimi tena wao ndio wameoana.
Hapo wamefanya kweli sio vizuri, ila ningekuwa mimi.
Haya shoga yangu ungefanya.
Wewe na wewe hujui mambo ya siku hizi.
Haya.
Nenda kamloge. Unashangaa nini?
Nikamloge. Nimloge mume wangu, nimloge mwanamke.
Mwanamke mume wako wa nini? Mwanamke. Wewe mume wako ana shida gani? Mwanamke sina kimbele mbele. Mwanamke unampiga kitu chali.
Shoga yangu. Yaani wewe ndio upo kwenye ulimwengu huko, mimi mwanzo yaani ulimwengu nilikopo mimi wa giza.
Oh, ndo nakufunua sasa.
Kumbe kuna mambo kama hayo. Haya, hebu nielekeze nafanya fanyaje labda.
Mimi nina mganga wangu huyo yuko Bagamoyo. Kwa baba. Kama unataka mama, tufunge safari.
Nasikia Bagamoyo nako nyoko.
Oh, kule ndo mambo yalipolalia mama. Kule ndo ukiamka ukiinuka hao.
Lakini naona kama nimshtakie Mungu tu.
Wewe mama.
Nimwache.
Mambo ya Mungu na wewe mambo ya Mungu. Sio kwambia piga vitu.
Kwa nini Bagamoyo shoga yangu?
Bagamoyo shoga. Bagamoyo ndo kila kitu.
Kweli.
Oh, tutafunga safari. Mguu wako mguu wangu shoga.
Tupange lini tunaenda?
Mimi hata sasa hivi shoga ukitaka.
Ah?
Ehe, kwa mambo hayo.
Ila uongo zambi kwa sasa hivi kwa kweli ningekwambia eti twende Bagamoyo hapa nikwambia sasa mia sina.
Ndio unabidi ujipange.
Maana bwana yule sasa hivi hata hela yenyewe tunaweza tukala pale, tunajua kabisa tumekula shilingi 5,000 au shilingi 10,000. Cha kufanya nakupa shilingi 3,000 7,000 mfukoni harudi nayo.
Sasa naenda kwa Bibi Kidude.
Ila sasa subiria, tukicheza tena game lijalo, ni kila tunakwambia shoga yangu twende. Nauli na kukulipia.
Usijali shoga. Hilo tu.
Asante. Shoga yangu tunaenda.
Haya.
Mpaka sasa hivi hata kurudi hajarudi. Njaa inauma. Nimekunywa maji mpaka tumbo lote linachoma sasa. Si ule ndo kaliwa kwenye karata zake. Nani tena? Halo. Si hatujambo. Salama tu, sijui nyinyi huko. Nani? Mzee Mbezi? Anaumwa nini? Hiyo hali imemwanza lini? Mbona mimi jana nimeongea naye yupo mzima? Nimempeleka hospitali. Haya. Haya, ngoja mimi mwenzangu arudi hapa nijiandae niweze kuja. Saizi mida nitawahi gari saizi. Sawa. Haya. Kwa hiyo nikitoka hapo itabidi sasa nije nishuke moja kwa moja huko huko. Haya haya. Haya. Da, poleni. Haya, nakuja.
Ya Mungu, majanga juu ya majanga.
Mke wangu.
Nakusikiliza.
Unajua sasa hivi si wanaume tunaogopa sana moto sasa hivi.
Ah, moto wenyewe kwanza hapa na upepo basi unasumbua kweli yani.
Ninapoona hapo nachezea chezea hicho kiberiti natamani hata nikimbie. Sasa sikia. Unasikia mama?
Nakusikiliza.
Nahitaji niende nikombe mchezo kwa wale mabwana sasa hivi. Nahitaji turudie game.
Unataka kufanyaje?
Naenda kuomba game tena.
Ukaombe tena game.
Ndio.
Ukaombe kule game.
Mchezo wa karata, nikombe tena mchezo wa karata turudie.
Ah, kwa hiyo yale mnayoyafanya hamujalizika, bado unataka tena ukaendelee tena. Kwani wewe mwanaume kuna kitu gani unachokikosa humu ndani? Kwa nini unakuwa malaya? Yani sasa wewe yani nakufanisha na mbwa ambaye anayetoka kwao kwenda kulinda kwenye nyumba ya mtu mwingine kwa sababu kuna jike. Ndio malaya wako wewe mwanaume jinsi ulivyo.
Hayo maneno yanakutoka yote ya nini?
Maneno yananitoka kwa sababu unatoka na yule dada. Eh? Unajifanya mambo ya karata karata, kumbe mambo ya karata yanazua mambo mengine, si ndio? Saizi na tunaenda kuomba game kule. Ilo game ulilopata bado hujaridhika.
Mke wangu unanivunjia heshima, si ndio?
Na kuvunjia heshima eh?
Unanivunjia heshima. Unanivunjia heshima.
Hiyo heshima nakuvunjia vipi labda kwa mfano?
Unanivunjia heshima, narudia tena.
Kivipi? Kimekuuma eh? Imekukera, unakerekwa kwa sababu umefanya, si ndio? Lo, nilikuchukulia vizuri sana mume wangu, kumbe malaya usio, yani ulioshindikana. We ni malaya. Eti tukaombe game, tukacheze karata. Kumbe karata zinazua karata, si ndio?
Nisije nikazua balaa tena sasa.
Utazuaje balaa? Na wewe nahisi kiberiti nitakusubiria na petroli wewe. Karata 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 mnaenda kukutwa vichochoroni. Mwanaume sio kuwa na haya wewe. Ukija hapa mke wangu, karata leo tumeliwa, leo tumekula. Yaani wanaume sio hajielewi, sio kila siku hapa anakuja, tunacheza karata, tunakula sisi tunafanya na baki na njaa, kumbe vihela tunavyopata mule anampeleka wewe mdada. Hivi mwanaume huyu. Huyu ili dumu, nitamnunulia dumu, nimnunulie mafuta taa. Hey, hajanijua bado. Nitamuonyesha jeuri yake.
Mzee Alibaba, nimekuita hapa au nimekuja hapa kwa kitu kimoja tu ambacho tuambiane ukweli, kwa maana mimi na wewe ni marafiki, ni zaidi ya marafiki, tena ni ndugu. Lakini kwa tulipofikia, wenyewe nakwambia amenifikia hapa. Sasa nisiende mbele wala nisiende nisirudi nyuma. Kuanzia leo wewe usikanyage kwangu, na kuanzia leo tusicheze mchezo wa karata. Sitaki tena mechi na wewe.
Shida nini? Au tatizo ni nini? Shida imeanzia wapi? Brother, shida imeanzia wapi? Wewe ni ndugu yangu. Leo unanikatalia mimi nisije kwako.
Na maana
Maana ipi sasa?
yangu ni kwamba maovu yote yanayofanyika kwenye chumba changu, kwenye nyumba yangu, nayaona. Sasa ili nisifike mbali, tusiue udugu, tusiue urafiki, ndio maana nikasema kuanzia leo wewe usikanyage kwangu na mimi nisikanyage kwako, ili nisilete utafaruku, nisilete mambo ya mkonganyiko, nisilete mtafarani, nisilete ugomvi, na nisisababishe kifo kwako, nisisababishe kifo kwangu, kwa maana nisilete madhara upande wako na upande wangu mimi. Pointi ni kwamba sihitaji ufike kwangu. Full stop.
Samahani. Naomba nikurudishe nyuma.
Naam.
Nimezungumzia kuhusu kifo. Kifo, shida ni nini? Tatizo ni nini? Hebu niweke wazi bro, wewe ni ndugu yangu. Niweke wazi.
Hata sijui asija sijui nini kwa sababu gani?
Na sababu zangu za msingi.
Zipi?
Unajua wale kila siku wanakuja wao wanatufunga, unajua hiyo. Alafu isitoshe mimi kuna vitu ambavyo sivielewi kwenye huu mlolongo tu wa kucheza karata, mimi kuna vitu sivielewi, na ndio maana nikaamua wao waishie kwao na sisi tuishie kwetu.
Mimi mbona nilikataa hapa wewe kukubali? Si nilikuwa sitaki mimi waje kucheza nani hapa wewe ukawa unabisha. Vipi sasa hivi unamkatalia yule bwana asije? Wewe una yako.
Nishako sio ya kwangu, mimi ndo nakwambia, mimi nina sababu zangu za msingi.
Ni sababu gani?
Nitakwambia. Yaani ukitaka nikwambia nitaenda kukwambia ndani.
Niambie.
Kwa sababu tunataka tuzungumze.
Sasa sababu gani ya kumkatalia mtu asije hapa jamani, wakati siku zote anakujaga hapa tunacheza, tunafanyaje vipi?
Mama Kajogoo, nielewe kitu kimoja. Wale washatufunga. Tumeshafungwa sana, tumeshaumia sana, 5,000 5,000, 10,000 10,000 washakula sana wale. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba mimi na wale hatutaki tena kucheza nao karata. Si umenielewa vizuri?
Mimi nimekuelewa, lakini kwa nini wasio wanakuja kucheza tu? Kwani kuja kucheza kuna nini? Si wanacheza tu.
Ah, mimi sitaki. Mimi kwenye maisha yangu katika vitu ambavyo sipendi ni kulazimishwa. Mimi sipendi kulazimishwa bwana.
Mimi sijalazimisha mume wangu, elewa hapo. Mimi naonelea tu angekuja kwa sababu tumeshawazoea.
Mama Kajogoo, unataka kunipanda kichwani.
Sio kuwapanda kichwani, sio kupanda kichwani.
Mimi ni bora nipandishwe na kuku kuliko kunipandisha mtu kama wewe unipande kichwani. Sipendi.
Sasa si bora kuku mwepesi, mimi si mzito nitakupandaje kichwani? Mimi nasemaje au watu wangekuja tu jamani, mume wangu tu.
Una
Tunacheza tu afu ni majirani zetu afu tumewazoea.
nitakufikiria.
Wewe unaonaje?
Mimi naona kwa macho, nitakufikiria. Hilo jambo nitakufikiria kwa sababu mimi najua
Wewe mume wangu wewe mtata. Yaani mimi nakujua, yaani wewe ni mtata sana wewe.
Mtata jina la mtu hilo.
Sawa, ila wewe ufikirie watu waje basi.
Ndo nasemaje, Mtata jina la mtu hilo, anaitwa Mtata Mkama.
Mimi naona kama
Yuko hapo maji maji hapo.
kwa hiyo unasemaje?
Hapo cha kufanya nitakupa jibu. Wacha nikae nifikirie mimi mwenyewe kwenye mashauri yangu ya kichwa, ndakaa jibu nitakalokupa ndo hilo hilo.
Mimi najua utakubali.
Habari ndo hiyo. Ila nishasema hivi.
Ushasema nini sasa? Ushasema unafikiria au umesema nini?
Kwa nini unataka nini? Unataka roho yangu? Unataka maini? Unataka bandama? Unataka figo?
Mimi sitaki chochote, mimi nachotaka wale waje hapa tucheze karata kama zamani.
Sasa nasemaje?
Sasa huko kwenda kuwakataza wasije hapa maana yake nini?
Sasa sina maana.
Una maana gani? Sasa
Nitakupa jibu. Don't worry. Wazungu wanasema hivi.
yani kama nani zinacheza cheza huko kichwani, kama nati sijui zimechomoka niseme sijui ni nini, yani sometime yes sometime no, yani ueleweki. Mimi naona una ugumu kweli hapa.
Nitaeleweka tu, nitaeleweka. Na siku ambayo nitaeleweka ndio siku utapata mimba. Nasema mimi naeleweka sieleweki.
Mimba kwa kuiongea au ndo ufanye basi waje, mimi nataka waje, nishazoea wale mambo ya kucheza karata, kuoana nini.
Ndio hivyo. Usijali, usijali. Nitakupa jibu. Nitakupa jibu.
Karibu shoga yangu.
Nishakaribia. Za hapa.
Nzuri za nyumbani.
Mzuri upo.
Nipo.
Mbona kimya?
Nipo mwana, yani maneno maneno yanayosemekana mengi, nikaona acha tu nikae tu, maana wanasema natembea sijui na mume wako. Yaani maneno mengi.
Unatembea na mume wangu mimi?
Kwani haya maneno hujasikia?
Aka. Enyi watu jamani, ni wambea.
Sijui uko wapi mwenzangu.
Eh?
Yaani maneno yamezagaa hapa mtaani kote, yaani sina amani, sina raha. Natamani hata nisitoke huku ndani, huwezi kuamini.
Mbona mimi sijawahi kuambiwa? Jamii sikufiche. Hilo swala kama wewe umelipata au hapa mtaani kwamba yanaongeleka, mimi sijalipata bado.
Kwani wewe uko wapi shoga yangu? Yaani haya maneno yanavuma. Naima, maneno haya kila kona. Mpaka watoto wadogo wanajua, wewe usijue.
Eh? Ila nikwambie kitu. Sawa. Maneno ya mtaani usipende kuyasikiliza. Kila mtu anaweza kaongea jambo ambalo mtu akakwambia kabisa yule kamuua babake mzazi. Kumbe hujamuua, au akakwambia yule kamweka mamake mzazi mule msukule siu ndondocha siu nini. Hakuna.
Maneno ya mtani yasikusumbue. Maneno ya watu ni sumu sana, tunaweza tukaja tukagombana sisi tusiembani hata chumvi wala kusaidiana katika maisha yetu kwa sababu ya maneno ya watu.
Hapo sasa. Mkaumwa ukashindwa kuja kuniona kisa maneno ya watu.
Yaache hilo. Hilo tu.
Hapo shoga yangu umeongea.
Umeona eh?
Yaani umecheza pale pale.
Mimi na shoga yangu damu damu. Akwambia mimi nawe damu damu. Yaani ni hivyo, achana na watu wa unafiki. Sisi ni marafiki na wanaume zetu sisi ni marafiki. Labda vile wanavyokuona ukaribu wewe na mume wangu au mimi ukaribu na mume wako. Mwisho wa siku utakuja kusikia kwamba hata mimi nitaambiwa natembea na mume wako.
Ndio. Sasa mimi nikaa shaka naogopa.
Kwa maneno ya mtaani sio ya kusikiliza.
Nikasema sasa nikienda kwa shoga yangu atanielewaje? Ataniona kama mnafiki mnafiki, huku natoka na bwana wake, huku naenda kwake namchekea chekea, nikaona afu hayo maneno ya yaani mimi naogopa uongo wewe kusingiziwa.
Ila mtu asikwambie maneno ya kusingiziwa yanauma sana. Ila nikwambie kitu, naomba kuwa na amani, kuwa na uhuru.
Sana, yani anauma.
Kwangu muda wowote na saa yoyote wewe njoo. Na mimi kwako muda wowote na saa yoyote hapa mimi nitakuja. Sisi ni marafiki wa muda. Watu wa pembeni wasitaki kutugombanisha hata siku hii.
Moja.
Kosa, yani eti ukae eti unakosa amani jamani, Naima atakuja mimi, sio ataniambia hichi sahau.
Ndio nilikuwa nahofia shoga yangu, kana naogopa, nikasema hivyo nilikuwa na mawazo, yani hapa nimekuona nika roho yote nafanya, nikasema sijui atanichamba, sijui ataongea nini.
Kumbe ndo maana nilivyokuja hapo kwa mpole utafikiri umemwagiwa barafu.
Yaani dada, nimepooza. Naogopa, yani kitu sio kweli, yani watu wanaongea sio kweli. Nikasema sijui atalibeba kama lilivyo,
Maskini. Ah wewe watu waongo. Yaani ukitaka kusikilizia watu hautaka kuongea na yule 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 wala.
Yaani hapa sasa hivi umenitua mzigo uliokuwa hapa.
Shogangu utue, uweke pembeni, kama ni wakuni ufunge kamba, beba peleka kule ukawashe moto.
Huwezi kuamini. We. Basi nashukuru nimekuelewa shoga yangu.
Basi hata usihofu. Sawa.
Nimekuelewa ndugu yangu. Yaani da umeni. Sijui niseme nini.
Huyu haki ya Mungu sawa basi mimi naomba maji shoga yangu.
Haya.
Ah, watu waongo.
Watu wana maneno bwana.
Ah, mtu anaweza kukuzulia balaa hilo hatari.
Tani. Cheza.
Si mtakuwa na maneno tena? Upepo. Wameisha hawa.
Kisha habari.
Cheza, sio kama kawaida yetu, cheza.
Tunaomba karata.
Msio mna wasiwasi, yaani nyinyi mna wasiwasi tatizo.
Maliza.
Nini?
Hamtuwezi.
Unasikia? Mke. Kama kawaida yetu.
Hatuwezi.
Babu.
Bwana
Uje mkeo mpaka mkeo.
Weka. Cheza karata.
Uje mumeo anachelewesha muda.
Sikiliza sasa.
Mwambie mume wako atoe karata hapa.
Weka.
Endeleeni na mazungumzo jamani.
Kitu ubaoni.
Na.
Endeleeni na mazungumzo.
Uje la jioni ujue.
Mungu tunafungwa.
Kafanya mbona 5,000 yako sijioni sasa kwa hiyo 5,000 hii,
Isiwe 3,000 hiyo, isiwe 3,000.
5,000
Tano hiyo.
5,000.
toa.
Hapo sawa.
Nilikwambia nini?
Mmebahatisha.
Nilikwambia sio tumebahatisha sisi waga ndo kazi yetu
Mmebahatisha.
Wewe ndio
Tumshike basi.
tunafanya.
unipe mimi.
Haya.
Unashika nini siulete hapo?
Sasa
Kazi yenu wapi bwana?
Sasa baba mkubwa,
Nyie mna mkataba na Mungu nyie.
mke wangu shika hii.
Mmebahatisha, mnaanza kujigamba gamba.
kuna 5,000 nyingine?
Nikuulize wewe sasa.
Ndugu yangu shemeji. Mimi niko naomba mtusaidie kitu kimoja. Yaani kwa kitu kimoja ambacho mkitusaidia ina maana leo mtakuwa mmezika. Si shida yetu hizi. 2,000 tu. Yaani 2,000 mtakao utupa. Ni sisi leo usiku tule. Mimi nichogundua kwamba kamari mbaya, lakini wakati mwingine kamari nzuri.
Kila.
Ukiliwa kamari mbaya.
Sasa tunarudia lini game?
Ukila mzuri.
Kesho.
Kesho.
Ngoja kwanza.
Kesho.
Ndugu yangu, hapo mnathibitisha kabisa kwamba mimi nimewaoa. Niwafunge. Hela kula tena ni wape? Mke wangu.
Ndoa tayari.
Labda muoe mke wangu.
Tayari.
Labda muoe mke wangu.
Mimi si nimeoa double.
Mke wangu muolewa wewe.
Kwa hiyo unanigawa.
Sio kukugawa, tunasema si muolewa
Sasa hela yao
Yaani kirahisi rahisi tu.
kimchezo.
tunarudisha hela yao. Kwani tuna
Kesho hapa ikija shilingi 7,000.
Sawa, haina shida.
Maana hapa ndugu yangu ndio hiyo siku kuna huyo zezeta, maana tumempangia huyo zezeta eh?
Huyo utaila.
Taila.
Tahila.
Taila.
Kukua Tahila.
Taila.
Wape 2,000 mke wangu.
Hata mke wangu alikula, unakumbuka?
Kwa hiyo 2,000 nyinyi hiyo.
ndio.
Sawa.
Basi na
Ah wewe.
Mke wangu sasa tunapoelekea sasa tutaolewa kweli.
Wewe bwana mzee, kesho tunahitaji 7,000 hapa.
Maisha hilo.
Limeisha.
Kesho 7,000 kweli ianguke hapa.
Asi 2000.
Kwanza unatupa shilingi 2,000 yetu mkononi tunaishikilia, shilingi 5,000 ndo unaweka ubaoni.
Naam. Sawa, haina shida.
Ehe. Tunasaidiana hivyo hivyo. So kesho na kesho kutwa sisi tumetula hapa, tukopesheni mnashindwa.
Basi limeisha. Bwana, shukrani sana. Mungu awabariki bwana. Mimi naamini kesho sasa nyinyi mtalia.
Amina. Awe, alisema mke wako. Tunawafunga kiko wapi?
Mke wangu sasa ajifanya yeye pweza.
Ah, awe hivyo pweza na hiyo mikia yake alokuko nayo.
Mke wangu pweza bwana.
Kesho zamu yenu kesho.
Ah, pweza kweli.
Kesho zamu yao hawa.
Nyinyi mnabaki kwa chumba tu.
Wachumba sasa nyinyi mtabaki kwa varanda.
Odi. Wenyewe. Odi.
Karibu.
Asante. Shoga yangu iko umelala?
Nilale wapi? Nilikuwa na usafi usafi humo ndani. Karibu shoga yangu.
Maana nimepiga hodi hadi nimechanganyikiwa. Ndio.
Jamani mama Kijogoo, vipi?
Poa, niambie na hiyo.
Safi za kwenu.
Mzuri zatoka siku ile.
Mwenzangu nzuri Kijogoo jambo.
Hajambo kabisa, mzima wa afya.
Karibu shoga yangu.
Asante. Yaani kwanza hapa nimekuja haraka haraka, nikasema huyu ananitia nini?
Shoga yangu nimekuja kukwambia nasafiri.
Yaani Naima mambo yako. Yaani hilo tu ndio ulonitia hapa.
Sasa nikuitie kitu gani jamani?
Yaani ungeniona nilivyokuwa najiandaa huko nyumbani.
Unajiandaa na nini?
Nikajua siku kuna jambo gani, yani tunajua yani kila muda wote nawaza maneno maneno. Yaani nikasema huyu ananitia nini?
Sikia nikwambie. Yaani kwenye maneno maneno hebu toa kabisa huko. Nilishakupa yani kuwa moyo wako na amani, kuwa huru.
Ndio.
Sina maneno na wewe. Wewe wanaongea huko achie huko huko. Mimi na wewe hakuna kitu, sawa? Mimi ni rafiki yangu nishakwambia tushashibana. Mimi nasafiri, naenda kwetu Turiani, Morogoro.
Haya, kuna nini? Kuna nini?
Nimepigiwa simu mzee wangu yule mzee Mbezi anajisikia vibaya basi au unajua mimi ndo mtoto wa pekee. Kwa lazima niende kule nikaangalie babangu jinsi anavyoendelea. Kwa hiyo nitakaa kama wiki mbili hivi.
Pole.
Shapoa shoga yangu.
Kwa hiyo haya bwana, mimi nikutakie safari njema. Fika huko umpe pole mzee, wasalimie wote.
Nashukuru shoga yangu. Salamu zimefika.
Haya, nashukuru kwa kuniambia.
Nashukuru pia shoga yangu.
Haya, mimi nakuacha.
Kuwa na amani. Hao wanaongea ongea shoga yangu, usipende kuwasikiliza, wasitugombanishe. Mimi ndo mwenye mume na mimi nishayatupia kule. Sasa inakuwaje usikilize maneno ya watu? Wasitugombanishe shoga yangu.
Au sio pressure tunajua tena lazima, au kasikia kuna kitu kingine, kasikia kipi? Au ameamini yale maneno. Yaani mtu unakuwa muda wote una unaelewa?
Maskini.
Kwa sababu ameamini, maana unajua binadamu bwana.
Siwezi kuamini ujinga mimi.
Huwa tunageuka geuka.
Yaani siwezi kuamini ujinga na sipendi mtu aje kuniambia maneno ya uongo hata siku hii.
Moja.
Na ndio maana mimi naona tunadumu.
Yaani mimi hapo ndo ninachokupendea shoga yangu Naima. Yaani hapo tu ndo unaponikosha.
Wala sijali.
Basi acha mimi niende, maana namuwahi huyu bwana sija kanikuta sipo tena.
Mwenzangu pengine kaliwa huko anakuja na mahasira yake.
Anza kuchezea tena, unajua? Basi haya.
Poa bwana, haya msalimie.
Haya.
Haya. Msalimie Kijogoo.
Haina neno.
Haya.
Shemeji, wewe una uhakika kwamba wapo ndani au
Uhakika nao hapo ndani.
Shemeji, una uhakika kabisa kama wapo ndani?
Nimewaona kwa macho yangu wanaingia humu ndani. Naomba utoke. Naomba mtoe mwenzio. Naomba mtoe aliyoko humo ndani. Simwambie atoke.
Bwana tokeni bwana, mnachelewesha muda jamani.
Kinachokushinda kumtoa aliyoko ndani humo nini?
Ndugu yangu, huu sio binadamu kabisa rafiki yangu. Yaani kama ni kweli.
Unaacha haya ti mimi rasta sili nyama unakula wanaume wenzio. Unaacha aibu mwanamke mjarana wewe. Kabisa shoga yangu kabisa kindakindaki kabisa udugu. Yaani unapokuja vile nakwambia Naima mimi mtaani kote hapo na unatia aibu. Aibu ndio hiyo hapo shoga yangu. Na nilikuwa nakustahi sana muda mrefu na nilikuwa najua kila kitu. Leo kiko wapi? Kiko wapi wewe mwanaume mjalana? Nilikwambia lazima ufanane na mbwa. Yule ambaye anatoka kwenye nyumba yake na kwenda kulinda kwenye nyumba nyingine. Ndio wewe. Kiko wapi sasa?
Mama Kajogoo. Mama Kajogoo hakunifanyia mimi hivi. Mama Kajogoo kutoka na rafiki yangu. Mama Kajogoo kutoka na rafiki yangu kipenzi. Mama Kajogoo wewe.
Aliniita tu tulikuwa tuna nani.
Mzee Joni.
Mlikuwa mnacheza karata.
Mzee Joni, ukufanya ungwana, ukufanya ungwana. Huyu ni mke wangu. Kwa tunacheza karata kumbe mnatoka kisirisiri Mzee Joni mnatoka. Mama Kajogoo umeamua kunivua nguo. Umenivua nguo sasa hivi.
Nisamehe.
Yaani mmekuwa wadogo kama vipiritoni. Vidogo vijuso nakwambia vya haya na aibu ndani yake. Hamna hata aibu. Ona mwanaume uso ulivyomshuka, akasema lile kambali lilotoka sasa hivi kwenye tope. Lo.
Shemeji.
Baba unaenda wapi? Unaenda wapi? Wapi unaenda?
Shemeji. Mimi nashukuru sana. Shemeji yangu, Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Mimi nilikuwa siamini, maana nilikuwa napewa maneno tu, natoa maneno, wanaonekana usiku, wanaonekana si wapi kwenye magesti, mwisho wa siku yamekuwa haya. Mama Kajogoo, mimi sina la zaidi. Huu unaona ndio utakuwa mwisho wetu. Naomba ushike hii talaka. Nimetandika talaka tatu.
Mume wangu naomba nisamehe, sirudii tena.
Mimi nimeshakusamehe leo mpaka akhera. Lakini naomba ushike hii talaka. Tafadhali.
Mwanamke una hata aibu.
Nisamehe.
Ni shoga yangu.
Mume wangu naomba nisamehe.
Sitaki. Mimi nimekusamehe.
Shoga
Ila kwa hili umenivua nguo.
yangu naomba nisamehe.
Mimi tena. Wewe kunifanyia haya mabaya leo nakusamehe na kusamehe kwa lipi? Mwana kuyataka ndio mwana kuyapata. Ulolitaka ndio ulolipata. Nini kitu gani tena unachohangaikia? Na kusamehe na kusamehe kwa lipi? Eti shoga yangu.
Lakini sirudii tena. Sirudii tena mume wangu naomba unisamehe.
Mimi nimekusamehe. Mama Kajogoo, nimekusamehe kwa moyo
Ilikuwa tu
Kaka.
mmoja. Naomba ushike talaka.
ibilisi tu mume wangu jamani, ibilisi sirudii tena.
Ibilisi na mimi kanipitia niandike talaka. Shika. Tafadhali. Shika talaka, shika.
Mume wangu sirudii.
Kwani si uchukue kitu gani?
Naomba ushike talaka.
Ulichokitaka si ndio hichi? Sasa kitu gani?
Kwa hiyo unatakaje sasa?
Baba.
Wewe unatakaje?
Hivi.
Wewe unafurahi ulivyonizalilisha, unafurahi eh? Wanakuona majirani, wanakuona ndugu zangu, wanakuona marafiki.
Haki ya Mungu hatujafanya mume wangu.
Hamjafanya mbona mpo katika hali kama hii?
Hatujafanya kweli.
Hamjafanya mpo hivi? Hivi kabisa.
Hatujafanya.
Hata kama mlikuwa hamjafanya kitu tayari mlikuwa tayari mshafanya.
Ndio nilikuwa mume wangu ndio nilikuwa nimevua tu nguo.
Shemeji, mimi nashukuru, mimi asante sana. Mimi nitaenda kulinywea maji, dukuduku langu, dubu langu litaisha. Mungu awabariki sana. Bwana John, asante, asante. Umenivua nguo. Shemeji, mimi acha niende. Shenzi.
Nyinyi watu. John, naomba nisikilize. Sina cha ziada na wewe. Naomba kilichokuwa changu. Naomba talaka yangu. Uelewi? Hunisikii?
Mke wangu, naomba
Sihitaji. Unajua sipendi.
tuyamalize.
Isiko kwa sababu nitakuchenchia. Sio kwa shilingi ngapi? Shilingi 100 au 50 50. Si ndio? Naomba talaka yangu.
Mke wangu.
Naomba talaka yangu. Naomba talaka yangu. Naomba talaka yangu, uelewi?
Son. Mrs. Mr. Eti mke wa kijogoo. Leo ndo tunashare. Tunashare bwana. Tunashare mume.
Haki ya Mungu sijafanya naye kweli.
Mwanamke malaya wewe. Changu doa umeshindwa kwenda kufanya kwenye mabaa huko kwenye makasi na kuja kunifanyia mimi nyumbani kwangu. Mlishindwa kwenda kwenye magesti. Gesti ngapi zipo kwa mnakuja kuingia ndani ya nyumba yangu? Kitanda ninacholala mimi unaenda kulala wewe na huyu.